Hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Miti katika msitu ilizidi kuangamizwa kwa makali ya shoka, lakini miti ilizidi kulifurahia shoka kwa kuwa mpini wake ulikuwa umetengenezwa kutoka kwa kipande cha mti. Miti ikafikiri shoka ni mmoja wao. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Fafanua mbinu za kimtindo zinazobainika katika dondoo hili. Alama 2. Kwa kutoa mifano mwafaka, eleza changamoto zinazowakabili wananchi wa Matopeni kwa mujibu wa hadithi hii. Alama 8. Eleza mbinu 6 wanazotumia viongozi wa Matopeni kuingia mamlakani. Alama 6. Muktadha. Haya ni maneno ya mwandishi. Alikuwa anamrejelea Fumo Matata. Fumo anarejelea Wanamatopeni. Wanawachagua viongozi wabaya kwa misingi ya kikabila. Mbinu za kimtindo, tuna jazanda. Hapa miti na shoka imetumika kijazanda. Miti inarejelea raia ama wanaopiga kura. Shoka ni viongozi. Kuna uhaishaji. Tunaambiwa miti ilizidi kufurahia shoka, kwa hivyo ina uwezo wa kufurahi. Pia tuna takriri, neno miti limerudiwa mara nyingi. Tuna nidaa, miti ikafikiri shoka ni mmoja wao, pale kuna ile hisia. Kwa hivyo tuna nidaa. Kwa kutoa mifano mwafaka, eleza changamoto zinazowakabili wananchi wa Matopeni kwa mujibu wa hadithi hii. Kuna ukosefu wa ajira, Machoka hakuambulia kibarua chochote. Kuna ukabila, wananchi wanachagua viongozi kwa mujibu wa ukabila badala ya sera. Kuna tatizo la kupanda kwa gharama ya maisha. Mwandishi anasema hali ngumu ya maisha na mfumuko wa bei uliwaleta Zuhura na Machoka pamoja. Mishahara ni duni. Mwandishi anasema Wanamatopeni walijipata kwenye uhitaji ambao mishahara yao duni haingekidhi. Kutozwa kiwango cha juu cha ushuru, pia kutelekezwa na viongozi kwa sababu waliwapatia ahadi za uongo na hawatimizi. Kuna njaa. Machoka analalamika eti hakuwa ametia chochote tumboni. Kuna kubaguliwa, wananchi wanatengewa sehemu isiyo na hema ambapo jua kali lilipenyeza miale yake. Kuna ubadhirifu, pesa za umma zinafujwa, tunaona zikitumiwa kugharamia usafiri wa viongozi wa nje kuja kushuhudia kutawazwa kwa huyu kiongozi. Swali la 4, eleza mbinu 6 wanazotumia viongozi wa Matopeni kuingia mamlakani. Tuangalie viongozi wote ambao wamewahi kuwa pale Matopeni walitumia mbinu gani. Mwanzo kuna wale wanaachiwa nafasi na viongozi wengine ama wanapendekezwa na wazee. Kwa mfano, Mzee Sugu Senior alipendekezwa na wazee, aliachiwa nafasi na Zuzu Matata. Pili, tuna siasa za ukabila. Walifanya siasa za ukabila hivi kwamba watu wa kabila fulani wanataka kumchagua kiongozi wao. Pia kulikuwa na kuhonga wapiga kura, tunaambiwa walipewa kanga, sukari, visenti, wengine hata wakanunuliwa tembo. Pia walitoa ahadi za uongo, wangefanya mambo mengi ambayo hawakuyatimiza. Vile vile kuna wizi wa kura. Fumo Matata tunaambiwa alikuwa na wafuasi wengi, ila kura zilipohesabiwa haijulikani ni vipi alishindwa. Kwa hivyo tulikuwa na wizi wa kura.